Ya mwisho katika siku ya leo tutazungumza daku. Tutalizungumza daku, itakuwa ni mwisho wa darasa yetu. Tutamalizia leo kipengele cha daku. Na hii ni kutokana na maswali mengi. Mfano, katika darasa zangu zilizopita nimeambulia maswali mengi sana, mengi, na kila darasa ikitoka, yani ukosi swali la daku. Sasa na hata darasa hii hapa nyuma yake na uhakika lingekuja pia swali la daku, liko pale pale, watu wataka kujua swala la daku. Na mimi nimeona hakuna budi, ni muhimu kulizungumza ili swala la daku. Ndugu zangu, kwanza daku ni nini? Daku ni nini? Taarifu as-suhuri. Sasa inasemwa kwa maneno mawili. Nyie mwajifunza Kiarabu. Kuna kusema as-suhuru daku, na kuna as-sahuru daku. Kuna tofauti gani baina ya suhuru bidhammi sin na as-sahuru bifathi sin? Tofauti ni nini? Vyote hivi huenda kwenye daku, lakini tofauti ni nini? Ukisema as-suhuru bidhammi sin, kwa kuifanya ile sin kuwa na dhamma, maana yake akulu ta'ami sahari, ni kula chakula cha daku. Ndio nasema as-suhur. As-suhur ni kula chakula cha daku. Weka nukta. As-suhur maana yake akulu ta'ami as-sahari, mkula, kula, kile kitendo cha kula chakula cha daku, kula mlo wa daku, kile kitendo cha kula mlo wa daku inaitwa as-suhur. Hiyo ikiwa bidhammi sin. Wasahuru bifathi sin, ikiwa kwa kuifungua sin, kuiweka fatha sin, inakuwa taamu sahari wa sharabu, ni lile daku lenyewe, daku lenyewe, kile chakula chenyewe, daku lenyewe ndio linaitwa nini? As-sahur. Kwa hiyo as-suhur ni kula daku, as-sahuru ni daku lenyewe. Nadhani mpaka hapa tumeelewana, kwa sababu tutazungumza pa katika sheria, wakati mwingine tutasema as-suhur, wakati mwingine tutasema nini? As-sahur. Sasa ukisema as-suhur ni kule kula daku, ukisema as-sahur ni lile daku lenyewe. Tuko pamoja. Sasa ni nini hukumu ya kula daku? Maana yake nimesema hukumu suhur, sio hukumu sahur. Hukumu suhur, hukumu ya kula daku. Hukumu ya kula daku, sio hukumu ya daku. Nazungumzia hukumu ya kula daku. Kule mtu kula daku, hukumu yake ni nini? Ndugu zangu, kwanza kula daku ni na sunna, ni katika sunna, ni sunna, sio wajibu. Kula daku ni nini? Ni sunna. Kwa hiyo majibu yangu yanaanzia hapo. Daku ni sunna kula. Kula daku ni sunna. Dalili ya kula daku ni sunna ni Mtume mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri barakatan, hakika katika lile daku lenyewe, sio katika kule kula daku. Tuelewane, kwa sababu hapo hajasema fa inna fi suhuri, kasema fa inna fi sahuri, hakika katika ule mlo wenyewe, lile daku lenyewe, kile chakula cha daku chenyewe, baraka, kina baraka. Kwa hiyo kula daku ni sunna. Kwa sababu gani? Kwa sababu daku lenyewe lina baraka, sio kula kwenyewe kuna baraka. Sio kula daku kuna baraka, lile daku lenyewe lina baraka. Na ndio maana unapaswa kuchagua, je, niko wakati na kula daku nile daku gani? Kwa sababu daku lina baraka. Je, nile lipi?
Tuko pamoja? Katika hadithi nyingine masahaba Bwana Mtume wanasema, hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik, anasema annahum tasahharu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikula daku na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thumma qamu ila salah. Sasa hapa ya hadithi hii nayo inatupa nyakati ya kula daku. Inasema Mtume amemaliza kula daku. Baada ya kula daku akaelekea wapi? Akaelekea kuswali. Maana yake akaelekea swala gani? Akaelekea swala ya asubuhi. Kwa hiyo muda mzuri wa kula daku ni ule muda ambao unakaribiana na swala ya alfajiri. Nitaufafanua vizuri. Je, nikitaka kupima na upimaje huo muda? Pana hikma gani ya kuwepo daku? Tumeshaelewa kwamba daku ni sunna, na daku lenyewe, kile chakula chenyewe cha daku tunaambiwa kina baraka, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake walikuwa wakila daku kisha wakielekea sala ya asubuhi. Sasa kwa nini daku? Daku la hikma gani? Kuna mtu anaweza hata asile daku na akafunga. Pana hikma gani ya kuwepo na daku? Hikma ya kwanza tunaambiwa annahu maunatun ala alibada, daku ni msaada wa ibada. Ibada yako ile ya swala, ibada yako ya funga, yani ukiweza kula daku unakuwa na nguvu pia za kufanya ibada, mbali na ile kufunga yenyewe, bali unakuwa na nguvu za kufanya ibada. Hautoswali swala kiuvivu. Ikifika swala ya dhuhuri, ikiwa wewe ulikula daku, una nguvu ya kuifanya ile swala yako ya dhuhuri vizuri, una nguvu ya kuswali ile swala yako vizuri. Kwa hiyo daku, faida hikma yake ya kwanza ni msaada katika ibada. Kwa nini? Fa innahu yu'inu al-insana ala siyam, kwa sababu ilo daku linamsaidia mtu kufunga, linampa mtu nguvu ya ile ibada ya funga, bali linampa energy, lamuongezea nguvu ya kuswali na swala. Sio kufunga tu, na kuswali na swala, anapata power ya kuswali. Namba 2, hii nataka msikize vizuri. Kwa sababu gani? Pia manaswara wanafunga, Waislamu wanafunga na manaswara wanafunga. Tofauti ya funga ya Muislamu na funga asiyekuwa Muislamu, tofauti ni nini? Tofauti ya funga ya Muislamu na tofauti ya funga isiyokuwa ya Muislamu, kwa sababu mpaka Mayahudi wanafunga. Tofauti ya funga ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu nini? Bwana Mtume ameibainisha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno mazuri ametufunza kwamba kula daku ni tofauti ya pekee inayomtofautisha baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Asiyekuwa Muislamu akifunga hali daku, lakini Muislamu akifunga anakula daku. Ndio maana tunaambiwa anna fihi mukhalafatu ahli alkitabi, ndani yake anna fihi mukhalafata ahli alkitab, ndani yake kuna kutofautiana na wale watu wa kitabu, yani manasara. Fa innahum la yatasaharuna, wao bwana hawalidaku. Wazoesheni wenenu, zoesheni ndugu zenu kwamba funga yetu kama Muislamu kila ukifunga ni sunna kula daku. Usiwe kama asiyekuwa Muislamu bwana, ye hufunga hali daku. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema faslu ma baina siyamina, tofauti baina ya funga yetu wa siyami ahli alkitab, na funga ya manasara, akalatu sahar, ni kula daku. Mtume anasema tofauti baina ya funga ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni daku.
Haya, daku zuri ni lipi? Daku zuri ni lipi? Kuna mtu amemaliza kufuturu, kisha wakati mwingine anataka kwenda kulala, sema mimi nataka nile daku bwana saa 4. Mimi nakula zangu kwa sababu nikienda kulala bwana ndo basi. Uitwa daku? Ndio, inawezekana daku. Lakini daku zuri ni lipi? Mwingine mimi nataka nile saa 6. Daku zuri ni lipi? Mwingine mimi nataka kula daku saa 7. Daku zuri ni lipi? Mimi nataka kula daku saa 8. Daku zuri ni lipi? Katika mafunzo tunayofunzwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taakhiru suhur ni kuchelewesha kula daku, sio kuchelewesha daku. Haya maneno niliwaambia toka sawa, mweke sawa sawa. Sio taakhiru sahur, sio kuchelewesha mlo. Mlo unaweza ukapikwa hata saa 2, daku waweza kulipika saa 2 kisha ukalipaki kwenye tupoti kwamba daku nishapika, haina tabu. Kinachozungumzwa hapa taakhiru suhuri, kuchelewesha kula daku, sio kuchelewesha daku. Daku waweza kuliandaa hata wakati wa kufuturu tu, ule muda ambao wapika iftari na muda huo ukapika daku, no problem for that. Lakini issue sio kwenye daku lenyewe. Issue ni kuchelewa kula. As-suhuru ambayo tumesema ni kula daku, kuchelewesha kula daku. Huku kuchelewesha kula daku ni jambo ambalo la msingi sana. Tunaambiwa yusannu lisaimi, anasuniwa mfungaji au ni sunna kwa mfungaji taakhiru suhuri, kuchelewesha daku, ma lam yakhsha tulua alfajr, ikiwa hana hofu ya kumkuta alfajiri, ikiwa hana hofu ya kumkuta alfajiri. Yani awe anayakini bwana, anaangalia muda wake, anasema nakula daku hapa ndani ya nusu saa tu alfajiri, aweze kucontrol, ajicontrol namna hiyo. Sahaba mmoja Anas bin Malik alimuuliza Bwana Mtume, ataka kujua kiwango cha wakati sahihi wa kula daku. Anasema annahum tasaharu ma'a nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba wao walikula daku na Bwana Mtume. Thumma qamu ila salah, kisha wakaielekea swala. Qult, Anas anasema nikauliza mimi nikamwambia Bwana Mtume, kam bainahuma, baina ya daku na hiyo swala ya asubuhi tofauti hapo pana dakika ngapi? Panatakiwa pawe pana dakika ngapi? Au hivi Mtume tulipokula daku mpaka tukaiendea swala tuna dakika ngapi hapa? Kula daku mpaka tukaielekea swala alfajiri tuna muda kiasi gani hapa katikati? Kam bainahuma? Qal, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema qadru 50 aya, kwa kiwango cha kusoma aya 50. Kwa kiwango cha kusoma aya 50. Manake baina ya daku na swala ya na kuchomoza alfajiri, baina ya daku na kuchomoza alfajiri, ili uweze kuswali swala ya alfajiri, daku bora ni kwa kiwango cha kusoma aya 50. Sasa weka tathmini, ukisoma aya 50 unachukua dakika 15, ukisoma aya 50 unachukua nusu saa, ukisoma aya 50 unachukua lisaa. Kwa hiyo kwa kiwango cha aya ngapi? 50. Ndio muda mzuri wa kula nini? Wa kula daku. Haya, daku zuri ni lipi? Wabihi akhtatim. Hapo ndo namalizia. Daku zuri ni lipi? Kwa sababu watu wana mapito yao. Kuna mtu daku zuri kwake bwana ni ugali na mlenda. Bwana, kama ukumpa ugali na mlenda kwenye daku bwana, kuna mtu akwambia mi daku bwana sili zaidi ya ugali bwana. Sili zaidi ya ugali, full wanga. Mwingine na watoto wetu, watoto wetu. Mama unapika nini daku? Ugali. Wali. Kuna wengine daku zuri ni wali. Kuna mwingine daku zuri kwake yeye biriani. Nataka kupika biriani usiku sana, ndio usiku nataka kupika na biriani na maziwa mtindi. Biriani.
Sasa daku zuri ni lipi? Daku zuri, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, daku lililosuniwa, daku la sunna, likamateni. Daku la sunna baba. Mwingine hapa mnajua mtaniuliza, hili daku hili mbona sijalielewa elewa? Tutafahamishana tu vizuri, tutaelewana. Cha msingi ni daku. Sasa wewe kama wataka daku hili la sunna lililosuniwa, daku hili la Mtume ambapo bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ni'ma sahurul mu'mini tamru, daku zuri kwa mu'min, daku zuri kwa mu'min ni tende, daku zuri kwa mu'min ni tende. Yani wewe muda kula daku baba, tafuta tende, huo ndo muda mzuri. Kwa hiyo ukisikia ile hadithi nilokutajieni tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Jamani, mlo wa daku jamani, kamataneni mlo wa daku, kuleni ule mlo wa daku. Kwa nini ule mlo wa daku una baraka? Mtume kasema. Na daku lenyewe ndo hilo. Katika hadithi Mtume akasema, mama sahaba akasema tasaharna ma'an nabii, tulikula daku na bwana Mtume, thumma qama ila sala, kisha tukaenda kwa kuswali. Qultu kam kana baina al-adhana was-sahur, je, kulikuwa kuna muda gani baina ya adhana na kula daku mpaka kuadhiniwa pale na kula daku, kulikuwa kuna muda gani? Akasema qadru 50 aya, ni kwa kiwango cha aya 50. Aya daku lenyewe lipi bora? Akasema ni'ma sahuru almu'min, daku zuri kwa mu'min atamru ni tende. Napenda ujanja. Bana, mimi kila tende bwana, itakuwaje ili tumbo lenyewe? Kwa sababu tunaambiwa albatnu shaytanu al-akbar, tumbo ni shetani mkubwa bana, tumbo ni shetani mkubwa. Utamcontrol vipi? Futuru vizuri, futuru vizuri, take your time katika kufuturu. Yaani ukitaka kufuturu, kuna watu siku hizi wanaandaa vibonzo, kuna watu wanaandaa vibonzo. Jamaa amekula futari mpaka amelala, kaeka miguu juu. Hamjawahi kuona vibonzo? Kwamba jamaa anatandika futari mpaka akienda kupiga tarawih, kenda kuswali ile tarawih ile raka moja, au akipiga tano amekaa, mtu anaenda kuswali tarawih lakini akipiga tano, mmoja akamuuliza, wewe vipi, mbona umeswali raka mbili umeenda kukaa tena? Anasema kwani tarawih nini bwana, naacha upumbavu. Tarawih ni kuswali mbili na kupumzika. Si ndio maana ziko mbili mbili, Sheikh. Wewe kama unataka kuunganisha, wewe unganisha tu. Mimi nitaswali bwana. Mwingine akamwambia hata hivyo mimi sijui rakaa ngapi, kuna nyingine 11, kuna nyingine ngapi, kuna mwingine 11, mwingine 19, mwingine 21. Kwa hiyo pengine na mimi nitajua na swali ngapi. Kwa hiyo kula daku vizuri. Alafu katika ulimwengu wa sasa ni muhimu sana kuangalia chakula gani, futari gani, mlo gani unakula. Ni muhimu sana kwa changamoto za afya zilizojaa katika jamii yetu. Zamani ilikuwa watu eti mtu ana miaka 30 kuwa na sukari ni kitu cha ajabu sana. Kupata sukari kitu cha ajabu sana. Sasa hivi ni mdogo tu Sheikh, mdogo tu Sheikh, ana miaka 20 na pengine hata yuko chini ya 20 ana sukari. Na ukiangalia wanavyotuambia mara nyingi katika mambo ya sukari, sema ni kutokuwa kujua kwamba mtu anatakiwa awe ale nini, na akijua ale nini aleje pia. Maana yake lazima ujue aina ya chakula, lakini na namna ya kula. Tuache mazoea vyakula vya mzunguko kwenye familia zetu. Kwenye familia zetu kuna vyakula vya mzunguko. Maana yake mtu anaweza kala wali, akala ugali, kakurupuka sana ndizi. Hana njia nyingine.
Kesho anaanza mzunguko mpya, wali, pilau, yani ni ule ule wali, pilau, ndizi, mzunguko ule ule tu. Mzunguko wake ni wanga tu, mzunguko wake ni vyakula vya wanga tu. Kesho kutwa kapata maradhi, unaanza kusema kumbe Mtume katufundisha bwana. Masala ya kula, hakuna mtaalamu wa chakula aliyefundisha vizuri ulimwenguni chakula kama Mtume. Hakuna mtaalamu wa kupangilia lifestyle ya chakula kama Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mpaka Bwana Mtume anasema nahnu maashara al-anbiya, sisi mitume, la naakul hatta najua, hatuna tabia ya kula ovyo, yani hatuli mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna lam nashba, na tukila bwana hatushibi, yani huli mpaka ushibe. Yani unakula watashtahi ila taami, unakula lakini unakitamani kile chakula, yani unainuka kwenye sahani aliyokuwa unaitamani. Wangapi katika sisi tuko hivyo baba? Ukiweka kuku shekhe utakamaliza mpaka na mifupa shekhe, mpaka na yale na yale maji, ile michuzi ya ndani hata mfupa unafonza makuruhu shekhe. Yani umekula mpaka basi, yani umekula mpaka chakula chenyewe kinatamani kimwagike, kinakuogopa wewe namna unavyopiga. Tutengenezeni mifumo ya kula, ni muhimu sana kuzingatia, muhimu sana kuzingatia. Kula kiasi. Nani alokula sana akawa salama jamani? Ni nyie? Nani mtaalamu wa kupiga misosi sana akapiga akawa salama? Bali unajua tumbo hili ni kama puto. Tumbo kama puto. Usishangae kijana leo yuko hauza akirudi nyumbani kaharibikiwa. Kwa nini? Nyumbani alipolelewa na wazazi wake ilikuwa ala pleti moja tu, kwa sababu tumbo lake alikutanuka kama puto. Alipoenda hauza kusoma, muda huo huo anakula wali na ugali alioweka chini ya uvungu, yote anakula yeye. Kuna mwenzake kabakiza, yeye kashakula kamaliza, mwenzake anatiatia, bwana sijisikii lete, anapiga. Akirudi nyumbani ile tumbo unajua linatanuka, kwa tunavyokula sana la kwa puto. Kwa hiyo ukirudi nyumbani wazazi wanashangaa, kijana atonga msoro, labda amekuwa. Wapi hajakuwa huyu mtoto? So kukua huko, tumbo kama puto. Ukimwangalia yeye mwenyewe anapokula tavi msaidika dumaa vile vile, hakui vile vile. Namna ya kula ni muhimu. Tuangalie iftari ni nini na daku ni nini, na kula iftari ni leje na daku ni kilila ni leje. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.